Kiuchumi, kwa sababu kumsimamia msanii inatakiwa uweke mipango, inatakiwa uwewe na pesa ya kutosha kumanage msanii mpaka anatoa EP, mpaka anakuja kupata brand ambayo wewe unataka afike, inahitaji hela mzee wangu.
Bila kuhakikisha kwamba mfuko upo. Yeah.
Sione Diamond Platnumz amewatoa wale kina Rayvanny akina Harmonize, aliwekeza pale.
Yeah.
Ndio maana ukuta leo hii nao wana majina makubwa kwenye industry.
Wana majina makubwa, yes, yeah.
So yeye kama Mac Voice aliona kabisa kwamba kipato ambacho anakipata next level hakikizi, na ndio maana ameweza kutoka kwenda kupiga chaka.
Kutafuta mwenyewe.
Ukiangalia hata ma legend akina Mr Blue Baisa pia waliweza kuzungumzia hiyo issue kwamba chaka chaka ni sehemu yapo mmoja wapo ambayo iliwapa pesa nyingi sana na akaweza kucontrol maisha yao.
Inalipa sana. Yo, yeah bana, hii hapa ni Vibe Nation, niko na Officer Mkamba tukiendelea kukupa burudani zaidi na mambo kibao ambayo inazidi kuhappen.
Yeah.
E bwana, tunaenda break, tukigeuka tunaenda kupiga story na washikaji wetu kutoka mtaani ambao na wenyewe wamezungumza pia kuhusiana na issue hii hapa ambayo tumeiweka mezani. Keep enjoying.
La mgambo likilia, ujue kuna jambo. Amsha dude. Fanya kama unazima taa huku unaikataa. Ni Media Day ndani ya chuo kikuu cha Iringa. Mama we, asikwambie mtu. Ni kwa mara nyingine tena, baada ile kupita, sasa hii ndo balaa jingine, lile jukwaa la maonyesho ya elimu kwa wanafunzi wa uandishi wa habari ndani ya chuo kikuu cha Iringa. Ndo hili hapa sasa, ni Media Day tarehe 2 Mei, ni maonyesho ya magazeti, redio na television kwa ujumla. Baada ya hapo tunapata time ya lunch, yani chakula cha mchana. Hiyo tarehe 3 Mei sasa, mbona nachoka jamani? Asubuhi tutasakata kabumu na michezo mbalimbali pale Kigonzile Stadium.